Afrika, yani G25 African Coffee Summit. Nawashukuru sana kwa kuitikia mwaliko wetu kushiriki mkutano huu muhimu. Karibuni sana. Kwa namna ya pekee niwashukuru mawaziri kutoka G25 waliokutana jana na kuwa na mjadala mrefu na hatimaye kuja na declaration au azimio la Dar es Salaam kuhusu zao la kahawa. Tunawashukuru sana. Mabibi na mabwana, kusema ukweli, kahawa ni tamu sana na ni kinywaji ambacho kinatuliza akili. Kwa wale wanywaji wa kahawa kama mimi, asubuhi ukiamka kama ukupata kikombe hujajisikia bado kama umeamka. Kwa hiyo ngoja nianze nacho kidogo. Sasa akili imekaa sawa. Lakini niseme kwamba takwimu zote zinaonyesha kwamba kila siku watu wanakunywa vikombe vya kahawa takriban bilioni 3 dunia nzima. Na tunaposema vikombe, kuna vile vikombe kama hiki ambacho nimetumia hapa, kuna kikombe cha kawaida tunachokijua, lakini kwa sisi tuliofundishwa kahawa udogoni, tulifundishwa kwenye vikombe vidogo vile vya kahawa. Kwa hiyo vote ni vikombe bilioni 3 kwa siku duniani. Kati ya vikombe hivyo vipo vikombe vyenye kahawa nzuri inayozalishwa na wakulima wa Afrika, wengi wao wakiwa ni wakulima wadogo. Kwa heshima ya wakulima wa kahawa barani Afrika, naomba tusimame na tuwapigie makofi. Asanteni sana. Tukae. Hii ni ishara ya kuwashukuru. Tunawashukuru kwa jasho lao linaloleta tabasamu kote duniani kupitia kinywaji hiki kizuri cha kahawa. Asanteni sana wakulima wa kahawa barani Afrika. Ndugu zangu, licha ya changamoto mbalimbali zinazokabili zao hili la kahawa, lakini uhitaji wake mkubwa duniani ni fursa kubwa sana kwa bara hili ambako zao hili limegunduliwa. Nilikuwa namsikiliza naibu waziri mkuu wa Ethiopia na historia ya kugundulika kwa zao la kahawa. Alituambia mbuzi ndo alianza kula hayo matunda na yakamchangamsha akawa anarukaruka kama amewin lottery. Nikasema he, kwa hiyo sote tumekuwa mbuzi sasa. Lakini tumshukuru yule mbuzi kwa kutugundulia kinywaji hiki kizuri. Kabla sijaingia hapa, niliingia kwenye maonyesho na nikaona kahawa inavyozalishwa, inavyoongezwa thamani na hadhi ya kahawa yetu barani Afrika sasa hivi ulimwenguni. Na niseme tu kweli kwamba huko nyuma kahawa yetu ilikuwa inakwenda ulimwenguni, inaongezwa thamani, inarudishwa kwetu, tunanunua ghali. Mpaka sasa hivi hali iko hivyo. Lakini nilichokiona kwenye maonyesho, sasa tunakwenda kushindana kwenye uzalishaji na uwekezaji, uongezaji wa thamani, value addition ya kahawa ndani ya bara la Afrika. Nimekuta vijana wametengeneza kahawa just like tunayokunywa ukiwa Ujerumani, ukiwa Uingereza, ukiwa wapi, pamoja na zile nakshi ya juu ya kikombe zile, vijana wetu wa Kitanzania wanatengeza pale nje. Lakini kubwa zaidi wamekuja mpaka na vile unavyoweka kwenye mashine unakamua unapata cappuccino, viko pale nje. Kwa hiyo tumefikia mbali ndani ya Afrika, vijana wetu sasa wanatuonesha njia, na sisi hatuna budi kuwapa nguvu na kuwapa ushirikiano wote ili waweze kuendeleza zao la kahawa. Lakini niseme pia kwamba mwezi Septemba mwaka jana nilifanya ziara mkoani Ruvuma, kusini mwa Tanzania, Nikiwa huko nilitembelea shamba la kahawa la kampuni ya Aviv, moja kati ya mashamba 50 makubwa zaidi nchini hapa Tanzania. Nikiwa shambani hapo nilishika reki na kushiriki zoezi la kuanika kahawa pamoja na wafanyakazi wa shamba hilo, na wengi wao walikuwa wanawake. Nikajua ile ni ajira ya wanawake, kwa nilikwenda kuwaunga mkono. Aidha, nilijionea mwenyewe jinsi uongezaji wa thamani unavyoweza kutoa fursa za ajira kwa vijana na wanawake wengi. Aviv walivutiwa na mazingira mazuri ya uwekezaji nchini hapa kwetu Tanzania, na sasa wanalima na kuongeza thamani zaidi ya tani 2,000 za kahawa ya Arabica, na wanaajiri watu zaidi ya 4,000 ikiwemo ajira za msimu ule wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Shamba hilo ni mfano mmoja tu kati ya mengi kwenye bara letu la Afrika wa namna uongezaji wa thamani unavyoweza kuongeza fursa za ajira kwa wanawake na vijana. Ni kwa msingi huo ninafurahi sana Tanzania kuwa nchi mwenyeji wa mkutano huu wenye kauli mbiu isemayo "Fungua fursa za ajira kwa vijana kupitia uimarishaji wa tasnia ya kahawa barani Afrika." Lakini nilipokuwa kwenye maonyesho pia nilifika kwenye banda la mkoa wa Mara, mkuu wa mkoa yuko na Kagera, ni Kagera, mkuu wa mkoa yuko hapa. Na katika banda lile nimekuta programu ya vijana. Tanzania tuna mradi mkubwa tunaita BBT, Build Better Tomorrow for Youth. Kwa hiyo nimekuta programu kubwa ya mkuu wa mkoa, ametengeneza ardhi ya kutosha, amewapa vijana 300, kila kijana eka moja, anawapa seedlings, anawapa mbolea, amechimba visima kwa ajili ya irrigation, amewapa kila kitu. Kwa kazi ya vijana wale ni kupanda, kulea miche, kupalilia na kuja kuvuna baadaye na kufaidi matunda yale. Hii ndiyo njia ya kuwashirikisha vijana kwenye zao la kahawa. Sasa tuko tayari kufundisha nchi nyingine mpango huu wa BBT ili vijana wengi zaidi wa Kiafrika waweze kuingia kwenye uzalishaji wa zao la kahawa. Na kwa Tanzania hatuko tu kwenye kahawa, tuko kwenye mahindi, tuko kwenye sunflower, tuko kwenye asali, honey, tuko kwenye fisheries kote, na tuko kwenye livestock. Kote BBT inafanya kazi kwa vijana. Sasa niwapongeze wote waliofanya maandalizi ya mkutano huu. Niwapongeze pia waheshimiwa mawaziri wa kilimo kutoka nchi wanachama wa IACO na Secretariat ya IACO kwa kazi mnayoendelea kuifanya katika kuchochea maendeleo ya sekta ya kahawa